Mtazamaji wa Simamia TV, karibu na mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle Jean katika uwanja wa Lemela unaopatikana hapa wilayani Ngara mkoani Kagera, na kulikuwa na mchezo ambao ni bonanza ambao limeanzishwa na kanisa ambalo linapatikana hapa hapa Lemela, na mchezo huo leo ilikuwa ni fainali na timu ya Buhororo imefungwa dhidi ya timu ya Lemela ambayo imepata mabao 2-1 na kukabidhiwa kikombe. Lakini vile vile alikuwepo diwani wa kata ya Kabanga ndugu Hafiz Abdalla ambaye yeye ni mpenda michezo, kwa ameshiriki na kutoa zawadi ya kikombe na medali kwa ambaye alikuwa ameandaa tamasha hili. Na niseme tu michezo ni kila kitu kwa jamii, na Ngara inaonekana anapenda michezo kama unavyoona clip mashabiki wakiwa uwanjani wakifuatilia mchezo huu. Lakini Simamia TV pia tulikuwepo tukasema kwa nini tusikuonyeshe moja kwa moja mtanange huu.
Hivi kuna faulu ya pale? Kuna faulu ya pale?
Faulu ya hapo ambayo sio penalty.
Hivi kuna faulu ya pale?
Wanaopiga ni akina nani?
Au ni penalty? Ndio ushangae sasa kwa nini wanaleta faulu pale.
Tunawashukuru sana kwa kujitoa, kwa kutoa muda wenu kwa ajili ya kuja kushiriki hili kongamano la vijana wa parishi ya Kanazi. Tulilianza tangu juzi, jana mvua ililiharibu, tukaona kwamba fainali tucheze leo. Sawa sawa. Sasa ukicheza wakakuona, na tangu awali tulisema kwamba haya ni mashindano yatakuwa na zawadi. Mkaribishe diwani mkereketo wa michezo awasalimie kwanza. Karibu mheshimiwa.
Asante. Mpira oye! Vijana oye! Mimi nimefurahi, mchezo mzuri. Siku zote kwenye mpira inabidi ujiandae kufungwa, kufunga au kudraw, si ndio? Mpira una matokeo mangapi? Matatu. Matatu. Kwa hiyo yani unapoingia uwanjani ujiandae. Na mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea tu mwenzako anatumia hiyo nafasi, sawa? Lakini kuna baadhi walitaka kuanza kupoteza nidhamu. Na mpira kama una nidhamu, kama nyinyi vijana, mkikosa nidhamu tu, hata kama kuna watu wanaweza akakuona wewe unajua kucheza, lakini kwa sababu nidhamu mbaya ukajikuta unashindwa kwenda mbali, sawa? Kwa hiyo jifunzeni nidhamu. Kwa hiyo kikubwa hapa, ngoja mpewe zawadi zenu, lakini mimi nilisema zawadi nyingine nimemwandalia aliyeandaa kama kwake motivation, ili mwakani aandae tena, ili na vijana mpate furaha, sawa? Hawa wanaoandaa muda mwingine wanatumia gharama zao, anaandaa mashindano ili nyinyi mcheze, si ndio? Sasa mkiwauzi, mkifanyeje, mtapata mashindano hivi? Kwa hiyo siku yote mtu anayejitoa kwenye michezo mwe mnamjali, kwa sababu akitoa michezo kwa ajili yenu vijana, sawa? Vijana oye! Haya, mimi asanteni.
Kazi kwa ajili ya kuwasalimieni na moja kwa moja nafikiri utatoa zawadi kwa washindi.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kristo. Wale ambao mna dini mambo. Hiyo ndio salamu ya wale wa mitaani ambao hawaendi popote kwenye nyumba za ibada.
Kazi kwa ajili ya kuwasalimieni na moja kwa moja nafikiri utatoa zawadi kwa washindi.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kristo. Wale ambao mna dini mambo.
Hiyo ndio salamu ya wale wa mitaani ambao hawaendi popote kwenye nyumba za ibada. Basi kuwashukuru sana na kuwapongeza. Jambo la kwanza nishukuru timu zote ambazo zimeshiriki. Fanya vizuri na mimi nimetiwa moyo. Na hii inanipa shauku sana kwamba kuendelea kuandaa ili tuwe na kitu hiki. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mheshimiwa Diwani ambaye yupo na yeye ameandaa kombe. Kuna kombe hapa, mshindi wa kwanza atalipokea. Lakini kombe hili linapotoka kwa mubia au mdau wa michezo, sisi kanisa kama kanisa tunaendelea kuandaa zawadi kwa ajili kama tulivyokuwa tumeandaa. Na nimeona sasa, unajua wenzenu hata wale washindi watatu hawapo hapa na wale wengine hawakushiriki. Nikawa ninawaza kwamba tarehe 6 itakuwa Jumamosi mwezi wa kwanza, timu zote tutakuwa na michezo, tutakutana tena hapa, tukutane tucheze, lakini siku hiyo itakuwa maalum kwa ajili ya kuwapeni zawadi mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Lakini wote walioshiriki, sijui hapa tufike saa ngapi, kuna kiangazi fulani, kakajua fulani, tungefika mapema, maana nadhani zishike timu 6. Sote tutakuwa na michezo, hatutakuwa na fainali siku hiyo, lakini zote timu zicheze. Nadhani tukifika hapa mapema saa 7 itapendeza. Alafu timu zote zicheze, na hapo tutagawa zawadi kwa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Zawadi zetu ni ndogo kwa sababu bado tunahamasisha, lakini baadaye tukitafuta wadau tunajipanga kuendeleza jambo hili. Hatutaki liishie hapa wala lififie. Tutakuwa tunawakutanisha mara kwa mara. Sasa baada ya kuwa nimesema hayo na kuwashukuru sana, niombe nikabidhi kombe hilo ambalo Mheshimiwa Diwani Hafidhi wa kata ya Kabanga amelitoa kama sehemu ya zawadi ya mshindi wa kwanza, na tutashangilia, tutafurahi sana. Lakini asante, kwanza nikushike mkononi kwa kuniunga mkono mheshimiwa.
Endelea kufuatilia Simamia TV kwa vipindi mbalimbali, lakini vile vile tunakutakia heri ya sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya wa mwaka 2024. Asante.